Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nilijua tu TEAM ZARI lazima wamjibu Mange Kimambi.
Mm? Yeah, sio bosi kaguswa, bosi ya Mboka kaguswa na hawezi kumwacha salama mtu yote anayemwongelea Zari the Boss Lady. Ni bosi wao, ni tajiri yao, ni mtu wao pekee ambao wanampenda, wanamshabikia, wanamuona ndo kila kitu. Hiyo wanaendelea kumdefense, kumlinda Zari the Boss Lady kwa sababu anajitokeza mbele yao kumwongelea Zari vibaya, wanapita naye na wao.
E bwana, ujumbe wa Mange Kimambi bwana, ujumbe wa Mange Kimambi kwa Zari the Boss Lady ulikuwa ni ule ambao aliweza kuandika kumuhusu Tanasha Donna Oketch kwamba bwana Tanasha sasa hivi amepata mwanaume mpya ambaye ni Omah Lay na wako Kenya wanakula bata, na akasema kwamba Tanasha na wanawake wengine wa wazazi wenzake wa Diamond wamesha move on, lakini mtu ambaye bado ameng'ang'ania ni nani?
Yep. Mm. Mm. Sawa sawa. Ni Zari the Boss Lady.
Ni Zari the Boss Lady. Yeye bwana ndo hataki kabisa ku move on, na akawa anasema kwamba hivi ile nali series waliokuwa na wana shoot ya Netflix sijui ya reality show waliokuwa wana shoot imefikia wapi?
Yeah, Netflix. Reality show hiyo. Mm. Okay.
Akasema kwamba wanajiita young Zari ni young, sijui young rich and famous. Zari ni young toka lini?
Toka lini? Akawa ni young.
Anasema Zari pekee ndo ameshashindwa ku level up. Anasema wengine wote wamesha move on.
Okay.
Sasa TEAM ZARI bwana, baada ya kuona ule ujumbe akasema hapana, hatuwezi tukakaa kimya.
Sawa sawa.
Tutakaje kimya wakati bosi kaguswa?
Kwamba bosi ndo ameshindwa kumove on. Bosi ni mtu ambaye maisha yake ni ya kawaida sana, kwa sababu kama Tanasha akianza kudate na Omah Lay atakuwa anavaa magucci, machaneli, manini, brand zile zote zitakuwa ni juu yake, yani zile makampuni yale mabrand branded, yani zote atakuwa na
Kwa sababu anadai kwamba Nigeria kuna hela.
ya, kuna pesa.
Sasa hawa bwana wamekuja na kusema kwamba kwa hiyo ukideti na Nigeria tena upcoming artist pamoja na kupokea comments kutoka kwa Rick Ross, kwa jibu lake ni kumove on, jibu lake ni ku level up, yani jibu lake unakuwa umeendelea zaidi ya pale ulipokuwa.
Unakuwa umeendelea yani ulipokuwa kwamba kwa kudate na upcoming artist
Kudate na Nigeria ambaye ni upcoming artist plus receiving comments from Rick Ross, anasema is equal to level up.
artist Rick Ross.
Kweli?
Kweli. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Hamisa amelevel up kwa sababu tunamuona yupo na Rick Ross anakuja comment kwenye page yake ya Instagram. Huyu mdada kuonekana yupo na ka Omah Lay ambao ni kasanii, sio kwa sababu Omah Lay ni mdogo sana kwa Mondi. Ni mdogo.
Lakini kwa Rick Ross Hamisa ni ku level up eti?
Ya, hapo akitoboa ule mpini mwingine kabisa ule.
I have nini?
Ule jamaa na yuko.
Connection.
Yo. Yeah, there is a connection.
There is,
There is a connection.
and what I see to her is win, win, win.
When I want to make her proud.
Yeah?
Huh? Kwa hiyo manake ile ni of course kwanza mtu anaongea tu kitajiri yani. Yeah, there is a connection. Ya, huyo hamna hela hapa. There is a connection.
Halina haraka.
Absolute. Yani mtu anaongea ni pesa na mniga niga kwenye koo, pesa ipo. Lakini mtu anaongea yeah, there is, yeah.
Niliona limemtumia nanili.
Nani?
Niliona limemtumia Lil Ommy kitabu.
Okay.
Sijui how to be a boss.
Ah, ni kazi sana.
Kutoka Marekani.
Lil Ommy amechukua.
Piga tu sasa niliona ameposti kabisa.
Alikuwa anafurahia.
Amefurahia kitabu.
How to be boss.
Sijui how to be boss. Sijui yani ilikuwa ni mambo ya boss boss fulani nikasema.
Kutoboa ni kazi. Huwezi ukatoboa. Labda kama amepewa katikati mle kuna ambao kama ukienda sehemu fulani kuna begi, kuna hela niliacha hapo fresh. Lakini usome maandishi yale uwe boss. Utoboi. Maisha ni magumu sana. Yaani boss unatengenezwa, yani unatafuta wewe ushajitengeneza alafu mwisho wa siku unaanza kuandika kitabu. Inakuwa sio poa. Kwa hiyo TEAM ZARI wenyewe hataki kuamini Tanasha ka level up. Hamisa Mobetto pia kashatoka kwenye stage ile ambayo aliyokuwepo mwanzoni. Ndio maana hata Mange Kimambi anasema kwamba Hamisa Asingemkomalia kumshauri achane na Diamond na ile familia, angebaki kuwa chini, lakini toka tu alipomshauri na akamsikiliza akamwelewa, ndio maana mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto ni mwingine kabisa. Tunamzungumzia Hamisa ambaye kasha upgrade, kasha toka hatua aliyokuwepo kaenda sehemu nyingine, yuko vizuri sana na Mungu ambariki. Sasa hivi ndoa zimeenda kama zote, michongo kama zote, maisha yanaenda, anapata pesa, mambo ni burudani yente.
Huyu hapa anasema kwamba hiyo yote ni kuhangaikia tu kupata umaarufu. Anasema kwa nini wasiweke mapenzi yao public kama vile ambavyo wanafanya Zari Boss Lady? Kwa nini wanawapa mapaparazi kazi kubwa ya kutaka kujua kwamba sasa hivi wana exchange sex na nani? Anasema kwamba kazi ambacho wanakifanya wenyewe ni kutafuta pesa tu kwa kutumia sex. Anasema kwamba eti level up, level up, level up who, level up where, level up which. Hebu tupishe matajiri wa mifupa nyie maskini wa nyama. Fiu.
Kwamba Zari wenyewe anajikutaga wote ni wanene sijui.
Yani Zari kuwa mnene. Yani ni defensing tu mechanism yani.
Kwa hiyo maanake wenyewe hata kama sio wote ni wanene.
Kwa sababu Mange Kimambi angekuwa kama Zari, wangesema ni tukujapa wewe.
Mnene toke hapa na unene wako. Kwa hiyo sasa hivi wanakuambia kwamba hivi Diamond wanajaribu kumtishia Mondi kwa kubadilisha wanaume ili Mondi ajisikie vibaya, lakini hawana mchongo wowote, hawana issue yoyote ya kuwatisha.
Vibaya. Hadi nimeenda kukaangalia kakadada. Mbona kana sura nzuri tu lakini maneno kanayoandika ni mazito.
Kawaida mashabiki yao, mafan, yani ma die hard fan ndo hao sasa. Mashabiki ambao kufa na kupona, yani liwalo na liwe, nitakufa na msanii wangu, ndo hawa watu.
Se.
Umeona? Mambo ya moto sana.
Yani comment hadi imenitisha. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema lakini Tanasha bwana anaboa sana kwa Wakenya na pia hilo. Anasema kwamba natuaidigi kila siku tu something big is coming, lakini wapi? Ni muziki, formula ya muziki.
Anakuwa anasikilizia. Anakuwa anafanya editing nini nini nini, mambo yakae sawa. Muwe wavumilivu. Hata Roma ikujenga kwa siku moja. Kwa mkae tu kwa kuvumilia, atakuja.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema anaona wivu tu. Zari Boss Lady na maisha yake bwana. Mwingine hasa kwamba ambao hatupo level up tujuane jamani. Eti kwa ambao hatupo level up tujuane jamani.
Hatuko level up. Tujuane kwa sababu
Lakini yote na yote jamani, hayo ni maoni ya mashabiki tu. Walikuwa wanajaribu kutiririka baada ya kile kitu ambacho kakisema Mange Kimambi. Hawa ni team Zari, so wamekuja kumdefense Zari Boss Lady kusema Mange Kimambi kudai kwamba yeye haja move on.
Sawa. Zari bado anang'ang'ania Mondi.
Zari bado anang'ang'ania Diamond Platnumz.